Kwa majina naitwa Assistant Commissioner wa Polisi Joseph Mwakabonga. Mimi ni Operation Officer kutoka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani. Tupo Moshi stendi kuu ya mabasi, ukaguzi kuanzia saa 11 alfajiri, kwani magari mengine yanaanza muda huo. Lengo likiwa ni kukagua mabasi, ubora wa mabasi sambamba kabisa na madereva ambao ndio wanaoendesha hayo magari kwenda mikoa mbalimbali, kwenda barabara ya kwenda Manyara, mikoa ya Manyara mpaka Dodoma, Mwanza, lakini sambamba na barabara kutoka Moshi kuelekea Dar es Salaam mpaka Tanga. Zoezi limekwenda vizuri. Tumeendelea kutoa elimu ya usalama barabarani ndani ya mabasi kwa abiria na kutoa maonyo kwa madereva ambao wanaendesha magari ovyo, na abiria tumewapa wajibu wao endapo wanaona taarifa, endapo wanaona kuna changamoto ya uendeshaji ambao sio sahihi barabarani, basi kutoa taarifa jeshi la polisi tuweze kuchukua hatua. Lakini vile vile tumetoa rai, tumetoa angalizo kwa dereva kwamba anapokwenda mwendo zaidi ya kilomita 85 kwa saa tutamchukulia hatua ikiwa ni pamoja na kumwandikia faini. Kama mwendo utakuwa mkubwa zaidi, basi tunaweza tukafunga leseni kwa mujibu wa kanuni. Ya wito wangu kwa madereva wote Tanzania, madereva wote mikoa yote, kupitia kwa MRTOs, tujaribu sana kufuata sheria za usalama barabarani. Sheria na kanuni za usalama barabarani ndizo zinazotutawala, tuzifuate hizo ili tuweze kuepuka ajali. Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, tutachukua hatua kali kuandika faini, lakini kosa linapokuwa kubwa basi kufunga leseni, na ikizidi kwa wale madereva ambao wanaendesha mabasi na tukawabaini wamelewa, basi tunawafungia au kuwafutia leseni ya udereva moja kwa moja, na hivyo kwenda kutafuta kazi.